Wewe ni shabiki wa Young Africans, una lipi la kusema baada ya matokeo hayo?
Yes, shabiki wa Yanga. Kwanza tunamshukuru Mungu, hii game ilikuwa ni ngumu. Unajua siku zote unapokuwa Yanga unapocheza na Azam unaona mpira hasa, kwa sababu Azam wana timu nzuri, lakini mwisho wa siku Yanga wana timu nzuri zaidi ya Azam. Matokeo ndio kama hivyo 3-2. Tunamshukuru Mungu, tunazidi kwenda. Simba tunawaombea njaa kesho, mechi ya kesho iwe ngumu ili tuzidi sasa kujikita pale kileleni, tuwaachie nafasi ya pili waendelee kugombania.
Hamna Feitoto, matokeo yamepatikana. Hili wewe unalionaje? Unadhani ipo nafasi ya Feitoto ama hata akiondoka sawa?
Tufike hatua tuzungumze ukweli. Feitoto ana umuhimu wake ndani ya Yanga, lakini unajua Yanga ni timu bora, kila aliyepo Yanga ni mchezaji mzuri. Amini hata striker leo angecheza bwana mdogo Mzize angefanya vizuri zaidi. Tuna timu nzuri, tuna timu nzuri, wala hakuna shida, no doubt about that. Kiukweli tuna timu nzuri, ndio maana pengo la Feitoto halikuonekana, lakini haina maana kwamba Feitoto sio mchezaji mzuri. No, lazima tuwe wa kweli na tuambiane uhalisia wa mpira.
Na sasa unadhani usajili huu kwa dirisha hili wachezaji gani wanapaswa kuongezwa pale?
Mimi nafikiri upande wa beki na striker tunahitaji beki mmoja wa kati mwenye uwezo mkubwa, lakini striker pia tupate wa kumsaidia Mayele, huku tukiwa tunaendelea kumlea bwana mdogo Mzize ili aendelee kuwa sawa. Asante sana.